Jemedari Saidi, mchambuzi wa soka, ameweza kuthibitisha kuhusiana na Young Africans kupigwa bao na klabu ya soka ya Kaizer Chiefs kutoka nchini Afrika Kusini. Tufahamu kulikuwa na taarifa nyingi kuhusiana na Kaizer Chiefs kuweza kumhitaji ama kuhitaji huduma ya Fiston Mayele, lakini unafahamu pia kuhusiana na taarifa ambazo zilikuwepo kuhusiana na Young Africans kumsajili nyota Marumo Gallants, si mwingine ni Ranga Chivaviro. Imekuwaje? Ni kwamba Marumo Gallants ya Afrika Kusini imethibitisha kuondoka kwa mchezaji wake wa zamani Ranga Chivaviro alijiunga na Kaizer Chiefs kwa mkataba miaka miwili, kukiwa na kipengele cha kuongeza zaidi. Chivaviro ambaye tayari alifikia makubaliano ya kujiunga na Young Africans amefikia uamuzi huo baada ya ofa ya Chiefs kuwa nono zaidi. Katika msimu mwaka 2022-2023 Chivaviro ameifungia Gallants mabao 10 katika michezo 19 ya ligi kuu ya Afrika Kusini, huku akifunga mabao 7 katika michezo 10 ya kombe la shirikisho barani Afrika. Chivaviro kushindwa kutua Young Africans, nani alaumiwe? Anauliza Jemedari Saidi. Mambo yako hivyo. Of course, sasa kusajiliwa kwa Chivaviro pale kwenye klabu ya soka ya Kaizer Chiefs ni kwamba zile tetesi sasa za kwamba Mayele atajiunga na Kaizer Chiefs pengine zinaweza zikafa, kwa sababu unafahamu ugumu ama ubora zaidi wa Chivaviro. Of course tunafahamu Mayele amechukua kiatu bora, lakini miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wakimfukuzia basi ni huyu jamaa Ranga Chivaviro. Itakuwaje? Itakuwa vipi? Tutakufahamisha of course kile ambacho kitaendelea. Taarifa ambazo tunazo ni kwamba tayari Fiston Mayele amekubaliana na Young Africans kuweza kusalia pale. Kwa hivyo mambo yako hivyo, of course tutakufahamisha kile ambacho kitaweza kujiri. Karibu sana, hakikisha unaungana nasi hivi sasa, subscribe kwa habari nyingi zaidi za kimichezo hapa nyumbani Tanzania, nje pia mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Share pia na wenzako, habari kama hizi ni hapa.